Nikualike tena katika neno hili ambalo Mungu ameweka ndani mwangu, neno ambalo Mungu ameweka ndani mwangu. Tunataka tuangalie habari ya safari ya kutumikia kusudi la Bwana, safari ya kutumikia kusudi la Bwana. Haleluya! Tukianza na kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 5 mpaka ule wa 8, Biblia imeandika kusema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona habari za Yusufu. Yusufu ni mtoto wa mzee Yakobo. Biblia inasema ni mtoto mdogo kuliko wote, na alikuwa na watoto wengi ambao walikuwa wakubwa kuliko Yusufu, lakini Yusufu amezaliwa akibeba kusudi la Bwana. Haleluya! Amezaliwa akibeba kusudi la Bwana, na kwa sababu alikuwa na kusudi la Bwana, halikuwa bado hajaelewa maana ya lugha ya Mungu ambayo anamsemesha kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa akiota ndoto, akaona kana kwamba ni kitu ambacho anaweza kawahadithia watu, ndugu zake na baba yake, akifikiri kana kwamba watakaposikia hilo jambo ni kitu kizuri, lakini Mungu akaweka tafasiri ndani ya watu, wakaelewa maana ya ndoto aliyoiota Yusufu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kilikuwa kinamtazamisha kitu cha mbele, kinamtazamisha habari ya utawala wake wa ndugu zake, jinsi ambavyo ndugu zake watategemea kiwango chake na huduma yake na nafasi yake alionayo baadaye. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa bado mdogo, alikuwa hajaelewa maana ya ndoto ambayo ni ayota ina maana gani. Akawaelezea kwamba niliona tukiwa mahali fulani, lakini mganda wangu ulikuwa juu kuliko ya kwenu, na ya kwenu kainama kwa kwangu. Biblia inasema hivi, kwa ndoto hiyo ndugu zake wakamchukia. Na alipozidi kuota ndoto siku kwa siku, ukiendelea pale chini, Biblia inasema kwamba kwa kadri ambavyo aliwahadithia ndoto walizidi kumchukia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ameweka kitu ndani mwake. Mungu ameweka kitu cha kusaidia taifa na cha kusaidia familia, lakini jambo la baadaye ndugu zake hawaelewi, ndugu zake hawaelewi. Sikia, ukienda huku chini unakuta Yusufu anatumwa na baba yake kwenda kuwapeleleza ndugu zake wanachunga kondoo wapi. Walipomwona kale mbali, Biblia inasema hivi, wakasema yule bwana wa ndoto anakuja, tumkomeshe. Wakajadiliana pamoja, lakini uaminifu wa Mungu aliweka mjumbe wake kwa ajili yake katikati yao, akasema, Benjamin akasema, kuliko tumuue hii damu tamu mikononi mwetu, afadhali tumtupe kwenye birika. Haleluya, watu wa Mungu. Safari ya kutumikia kusudi la Mungu usije ukafikiri kwamba ni jambo la kawaida. Hapana, kuna hatua lazima upite, kuna magumu lazima upite, kuna namna fulani ambavyo Mungu anakufundisha namna ya kukabiliana na mazingira tofauti tofauti, lakini Mungu huwa ni mwaminifu, hakuachi ukapotea. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa akienda mpaka anauzwa kwa Midiani, baadaye anauzwa kwa mzee Potifa, baadaye anapelekwa gerezani, baada ya kutoka gerezani ndipo kusudi la Mungu linapotimia. Sikiliza mtu wa Mungu. Watu wote ambao walikuwa na kusudi la Mungu tunawasoma tangu mwanzo mpaka Ufunuo, kulikuwa na changamoto lazima wapitie, lakini zile zilikuwa hazimaanishi kwamba Mungu amewaacha. Hapana, kusudi la Mungu liko pale pale. Haleluya. Unasoma habari za Paulo na Sila wanatupwa gerezani. Sikia, ili ni gereza kama gereza lingine, wametupwa gerezani huku wakamwona Bwana.
Wakifikiri kana kwamba hao waliofunga kana kwamba wanaweza kacha kusudi la Mungu halafu wakatumikia vitu vingine huko huko gerezani, wakatumikia kusudi la Bwana. Unasikiza mtu wa Mungu, kuna wakati unaweza ukapita pagumu ukafikiri Mungu hayupo. Watu wakainua vinywa wakasema huyu ameachwa na Mungu, wakasema huyu ametenda dhambi. Lakini nataka nikwambie hivi, kati kati ya changamoto za kwako, kati kati ya magumu, kati kati ya njaa, kati kati ya magonjwa, kati kati ya kutengwa, kati kati ya jangwa, Mungu huyo huwa yuko pamoja na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kati kati ya magumu yoyote tunapitia, kati kati ya watu kusema kwamba hapa twende kama tavuka, lazima kuna namna Mungu anafanya mlango ili akutoe, ili ukitoka kila mtu aseme huyu ndiye Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari za Danieli vivyo hivyo, wanatupwa kwenye tundu la sindano, wanatupwa kwenye tanuru la moto, wanasema tuone kana kwamba atatoka. Mungu huko huko anatuma mkono wake kwa ajili ya kumwokoa. Kwa sababu gani? Wamebeba kusudi la Bwana. Yeyote aliyebeba kusudi la Bwana, Biblia inasema hivi, mbeba maono hafi mpaka yatimie. Sikiza, hautakufa mpaka maono ya Bwana yatimie, iwe kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Usijaribu kuacha kusudi la Mungu kwa sababu ya changamoto. Unaweza ukafukuzwa, unaweza ukatengwa, unaweza ukakataliwa na watu wote, ukaambiwa ufai, unaweza ukatengenezewa mazingira ya dhambi aina yote, ukatengwa na kanisa, lakini Mungu hajakutenga mtu ambaye ana kusudi lake ndani mwake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nataka nikwambie kitu hichi ya kwamba popote ulipo, mahali popote unapopita, hata kama umekosa kazi, hata kama umekosa, umetengwa, hata kama unauma kiasi gani, angalia kusudi la Mungu ndani mwako, usije ukatoka kwenye mstari. Na neno hili ni jambo kwa ajili yako, ni neno kwa ajili yako ya kwamba mahali unapopita, lengo la adui, lengo la vikwazo si kwa sababu umestahili, ni kwa sababu shetani anatafuta kuharibu kusudi la Bwana, lakini lazima nisimame katika jina la Yesu ali hai. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue ulichokibeba ni tofauti na wengine, ulichokibeba sio sawa na wengine. Kwa lazima unapopita pepo gumu kuliko hao wengine. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja alisema, mbona mtumishi, nimepita pagumu namna hii, natoa zaka, natoa sadaka, naomba, nafunga, shida iko wapi? Nikamwambia shida ya kwanza ni hiyo hofu yako. Hauamini kana kwamba Mungu yupo ni mkubwa kuliko hiyo shida yako. Hauamini kana kwamba Mungu yuko katikati ya changamoto zako. Anasema hivi, kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Kwa hakika ndani mwetu, ukiwa na hakika Yesu yuko upande wako, maana yake ni kwamba kila changamoto yako, kila raha yako, kila shida yako, kila furaha yako, Yesu anashiriki. Haleluya! Hapo ulipo, hapo ulipo Yesu yupo. Hapo ulipo Roho Mtakatifu yupo. Hapo ulipo Mungu yupo. Hapo ulipo damu Yesu ipo. Umezingirwa, ndio maana haufi. Hata kama ungepambana viasi kiasi gani, wakainua vinywa, wakarusha mishale, wakatupa uchawi, bado roho yako imehifadhiwa. Kwa nini? Lipo kusudi la Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Lipo kusudi la Bwana. Ndio maana Mungu anatuma neno lake mara zote. Unakaa unataka kukata tamaa, ghafla sikia neno la kukuhuisha, unainuka tena, unasubiria kesho, kesho uko pale pale, lakini baadaye unapata tumaini. Nami nakwambia neno hili ya kwamba yuko Mungu ambaye ameweka kusudi ndani mwako, hatakuacha katika jina la Yesu aliye hai. Ipo siku na majira nakuja ambayo Bwana ameamuru mwenyewe ya kwamba ni wakati wa kukuinua, maadui watu wapate kuona, waliokutenga wapate kuona, waliokukataa wapate kuona, walioinua vinywa wakasema sifa za Bwana ya kwamba hakika huyu ndiye Mungu. Kwa sababu gani? Amekuinua mahali ambapo walikuwa walifikiri kwamba utashindwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unisikize mtu wa Mungu, jitie kwa Bwana. Acha kuhesabu idadi ya miaka ambayo imepita pagumu. Acha kuhesabu majira. Wakati mwingine shetani amekusemesha, anakuambia nafikiri Mungu yuko pamoja na wewe. Unafikiri Mungu angekwepo ungepita kwenye haya? Sikiliza, Mungu hapimwi kwa njia zako. Mungu hapimwi kwa ugonjwa wako. Mungu hapimwi kwa kukosa kazi kwako. Mungu hapimwi kwa kukosa kwako mtoto. Mungu hapimwi kwa sababu ndoa yako inapita pagumu. Mungu anabaki kwa Mungu, anaangalia kusudi lake apate kulitimiza. Mungu atimize kwako katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uwe na msuli wa imani. Hii habari ya kumtumikia Mungu, safari hii ya kwenda mbinguni si lele mama. Biblia imesema hivi, tangu enzi ya Yohana mpaka leo ufalme wa Mungu umetekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wameuteka. Sema amina. Unahitaji msuli wa rohoni Watakuja watu wa kukushawishi. Shetani atatuma wajumbe wake kukwambia kwamba ndugu, hapo huwezi kuvuka, lakini mimi nakwambia hivi, lazima uvuke. Biblia inasema hivi, Yesu ni njia, kweli na uzima. Yeye amebeba fadhaa zetu, alichukua madhaifu yetu, akagombea msalabani. Mpaka leo Yesu ni Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa. Mungu yuko pembeni yako, Mungu yuko ndani mwako, Yesu yuko pamoja na wewe hapo ulipo, unapopita hapo, pamoja kwamba umepooza, pamoja kwamba umekataliwa, pamoja kwamba umeparalyze, pamoja kwamba hauna chakula, pamoja kwamba hauna fedha, lakini Yesu yuko hapo hapo. Yeye hapimwi kwenye viwango hivyo. Inua imani yako tena, mwambie Bwana, ninakungoja. Biblia inasema hivi, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Nami naomba pokee nguvu mpya katika jina la Yesu ali hai. Mungu akuinue tena ukasimame kwenye hilo jambo lilikuwa gumu kwako, Bwana afanye wepesi katika jina la Yesu ali hai. Sema amen.